Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Felista Alois Bura, atafuatiwa na Mheshimiwa Peter Msigwa. Mheshimiwa Mbaraka Kitwana Dau ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia maazimio haya mawili. Mheshimiwa Spika, mwaka 2015 ilikuwa mwaka wa 43 tangu serikali ilipotangaza kuhamia Dodoma. Na Mheshimiwa Rais wetu jasiri, jemedari, mwenye kuamua na kusimamia maamuzi yake, tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2016 alitangaza serikali kuhamia Dodoma. Waliombeza wakamuona kwamba ni nguvu za soda, lakini alipoamua aliamua. Tunaona serikali imehamia Dodoma, na nimhakikishie mbunge aliyesema kwamba Dodoma inajengwa ovyo. Tuna master plan ambaye hajawahi kuiona, na ile master plan iko pale jiji. Yeyote anayetaka kwenda kuona master plan ya Dodoma akaione. Na uwanja wa ndege unaozungumzwa sio huu tunaouona, uwanja wa ndege wa kimataifa wenye kuweza kuhudumia ndege 50,000 kwa mwaka unajengwa pale Msalato. Na pia tumejenga stendi ya mkoa, stendi ya mabasi ya kimataifa. Kama anayetaka kujua Dodoma ni makao makuu akaone. Tunajenga barabara za mizunguko, ring roads yenye kilomita 220. Anayetaka kujua aende jiji akaone. Master plan ya Dodoma ni ya kimataifa, ni ya kimataifa. Reli zitapita hapa kuanzia Kongwa kwa Mheshimiwa Spika kuja Dodoma mjini, hujapata kuona. Treni ya mwendo kasi kituo chake kikuu kitakuwa Dodoma, haijapata kutokea. Na haya yote yamefanikiwa kwa sababu ya uongozi wa Ndugai, kwa sababu ya uongozi wa Mheshimiwa Spika. Bila yeye kuwa na mahusiano mazuri na muhimili anayoisimamia, haya yote tusingeyaona, haya yote yasingetokea. Na namshukuru sana Mheshimiwa Spika, nampongeza pamoja na we naibu wake aliyetaka kuchezea meza yenu hamkukubali, waliotaka kuwabeza hamkukubali. Watu walipewa adhabu hapa miezi 3, wako nje ya bunge kwa sababu ya kutoheshimu kiti. Na kupongeza naibu spika, nampongeza spika kwa kuwa jasiri, hawakutaka kuchezewa, hata sisi hawakutaka tuchezewe. Mheshimiwa naibu spika, kwa uongozi wako na kwa uongozi wa spika, tumeona juzi serikali imelipa milioni mia, US dola milioni 100 kwa sekta ya madini. Tungepata wapi? Na tume aliyoiunda Mheshimiwa Spika, tume mbili alizoziunda ndio matunda yake haya. Unawezaje kusema mafanikio ya sekta ya madini bila kumtaja spika, bila kutaja tume zile alizoziunda? Marekebisho ya sheria mbalimbali, sheria ya madini, sheria ya madini. Watu walikuwa wanaogopa wale wawekezaji, lakini waliposimama, bunge liliposimama imara, rais aliposimama imara, sheria imepitishwa, wale wawekezaji wamekuja wenyewe, wanatembea kwa magoti. Natamani kusema spika hoye kwa kazi nzuri anayoifanya, na Mheshimiwa Naibu Spika, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akutangulie katika kile unachokitamani. Sisi kwa upande wa Dodoma, Mheshimiwa Ndugai anapita bila kupingwa. Amen. Bila kupingwa, na sisi tupo. Kwa hiyo waliodhani kwamba lugha ya matusi, lugha isiyo na staha, Mheshimiwa Spika angevumilia, hakuvumilia, hakuvumilia. Walimtukana kwenye mtandao, alisimama imara. Kwa nini tusimpongeze? Wengine wanasema eti tunampongeza kwa tablet.
Hatumpongezi kwa tablet, tunampongeza kwa mambo makubwa yaliyofanywa na bunge hili, na ikiwemo tablet, ikiwemo mbona wazamani hawakuleta tablet hizo? Mbona wazamani hatukuona haya? Tumeona kwenye kipindi chake. Mbona miswada mbalimbali iliyoleta mapato makubwa ndani ya serikali, mbona wengine hawakuyafanya? Yamefanyika katika kipindi hiki kwa usimamizi wake, kwa uelewano wake na muhimili anayoisimamia. Na sisi wabunge ametupa nafasi. Kwani kuna mbunge ambaye hakupata madawati? Madawati yale yalinunuliwa na fedha zilizotoka hapa bungeni. Tunajenga sekondari ya wasichana, na wale wasichana watatoka kila mkoa. Ni uamuzi wa bunge hili, na uamuzi wa bunge hili lililosimamiwa na wewe naibu spika, mwamuzi aliyosimamiwa na spika. Na tulimlaumu, tumechangisha fedha na hatuoni kinachoendelea. Sasa wasichana kutoka pande zote za Tanzania, mikoa yote, watakuja kusoma hapo Bunge High School, Bunge Girls High School. Unaposema tusimpongeze spika, mimi hata sikuelewi. Unaposema tusipongeze serikali makao makuu kuhamia Dodoma, hata sikuelewi. Bunge lililopita wapinzani walitusema sana, miaka 43 hamwamii Dodoma, maneno tu, maneno tu. Leo serikali imehamia Dodoma, wamegeuka mbele nyuma, nyuma mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nashangaa, lakini mimi naendelea kuunga mkono azimio hili. Azimio hili Watanzania wanafurahi. Sasa hivi wanawake waliokuwa wanaona waume zao saa 8 usiku Dar es Salaam, sasa hivi wanaonekana saa 1 nyumbani. Muda mwingi ulikuwa unaishia njiani. Wafanyakazi wanachukua muda mrefu barabarani kwa ajili ya foleni. Sasa hivi anayekaa Area C mtumishi wa serikali, dakika ngapi yuko Ihumwa, yuko Mtumba? Muda mfupi kabisa. Kwa hiyo shughuli za serikali zinakwenda, na ndio maana mwaka huu sasa hivi mapato ya serikali yamepanda. Yamepanda kwa sababu kuna uwajibikaji. Serikali isipowajibika, bunge lipo, tunauliza. Anayesema bunge ni dhaifu, ni dhaifu yeye, sio bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Udhaifu wa mtu mmoja usijumuishe kwa wote. Bunge hili liko imara kuliko mabunge yaliyopita. Tumefanya kazi kubwa, mapato yameongezeka, na ndio maana hospitali zinajengwa, miradi mikubwa inafanyika, umeme kule Rufiji kazi inaendelea, treni tunajenga, hospitali watu wanapata madawa, wanatibiwa. Juzi Mheshimiwa Rais kaajiri madaktari 1000, uliwahi kuona wapi? Madaraja yanajengwa, maji wanawake wanapumzishwa ndoo vichwani. Tunataka nini? Mheshimiwa Naibu Spika, kazi iliyofanyika na serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa Spika wa Jamhuri ya Muungano ndugu Job Ndugai, na wewe ukimsaidia, ni jambo la kupongezwa. Ni jambo la kupongezwa. Kipindi kilichopita wanawake na vijana ndio waliokuwa wanapata mikopo. Sasa hivi tumetunga sheria wenyewe. Tumetunga sheria wenyewe. Wanawake, vijana na walemavu wapate mikopo. Kama mheshimiwa mbunge usimamie eneo lako, hilo ni la kwako, na wanyima wananchi wako faida, matunda ya nchi hii. Usiwanyime matunda ya nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naipongeza sana azimio hili, naliunga mkono na nikuombee kwa Mwenyezi Mungu, wewe pamoja na spika wetu, Mungu awajalie kurudi. Na sisi tukirudi hatufanye ajizi, mnarudi hapo na mtarudi hapo kwa kishindo, niwaambie. Na safari hii nitoe tu angalizo kwamba Chama cha Mapinduzi tunaweza tukashinda kwa kura nyingi sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Naunga mkono azimio zote mbili kwamba tumpongeze Mheshimiwa Spika kwa kazi kubwa aliyofanya pamoja na watendaji wengine, lakini kwa Dodoma kuwa makao makuu, naipongeza sana serikali ya awamu ya tano. Naipongeza sana chini ya jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kumsahau jemedari wetu wa bunge hili Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa uongozi wake mzuri katika bunge letu hili. Mungu ambariki, Mungu amlinde.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Naibu Spika.